Mafundisho. Jitakase, jitakase, waambie Mungu nisamehe, nimeingia kanisani, somo linapokuja yote ambayo nimepitia vitina, matendo yasiyofaa wiki mzima, Baba nisamehe, nitakase, maana unaweza, unatenda. Nitakataa ila zote za mapepo katika jina la Yesu. Wewe ni pepo, una mamlaka na kukemea. Kemea, kemea udhaifu, kemea unyonge katika jina la Yesu. Oh, haleluya, asante Yesu. Wewe ni Mungu ambaye unaweza Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, tunakuabudu na kuinua, maana unaweza Jehova. Oh, haleluya, asante Yesu. Asante Jehova. Asante Jehova. Katika jina la Yesu tunakuja mbele yako. Tumejitakasa kwa ajili ya kuanza ibada. Baba, utashuka tunapoanza uimbaji. Tunavunja kila nguvu za mapepo, mifumo ya kila aina, nguvu za majini katika jina la Yesu wa Nazareti. Shetani toa, pepo toa, majini toa, udhaifu toa. Sana Bwana, tunapoanza uimbaji utashuka mahali hapa katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ali mama. Yesu nayanza. Kapeyanga. Baba nayanza. Oh, mumulamu mwanje. Baba nayanza. Kapeyanga. Baba nayanza. Makofi makofi. Oh, jingana tena. Yesu nayanza. Oh, mumenya mwanje. Baba nayanza Baba. Oh, sayanga. Yesu nayanza. Oh, jingana tena. Baba nayanza Baba. Oh, mumenya mwanje. Baba nayanza. Mkambi yanje. Baba nayanza Baba. Ya. Oh, sayanga. Yesu nayanza. Oh, jingana tena. Baba nayanza. Sayanga. Baba nayanza Baba. Oh, sayanga. Yesu nayanza. Bwana Yesu wanje. Bwana Mungu wanje. Bwana Mungu Bwana Mungu milango. Bwana Yesu wanje. Bwana Yesu wanje. Haleluya. Bwana asifiwe. Baba, na katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tumeingia katika hekalu lako, tunaanza mkutano. Baba, shuka na upako na mamlaka yako, ukabariki kila mmoja kwa sababu wewe ni Bwana. Hata washiriki wengine wako nyumbani, watakase, wapatie imani ya kuingia kanisani. Magonjwa, mauti kwa kanisa, Yesu ondoa. Wala bado wadhaifu wainue kwa sababu unaweza. Nchi yetu ya Kenya, president, viongozi mikononi mwako. Utabariki nchi yetu kwa sababu wewe ni Bwana. Ubao mapepo kufunga maisha yetu, Yesu ondoa. Laana na umaskini, majaribu, Yesu ondoa. Baba, kufunga kanisa, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Haya watoto, watoto, watoto.
Mungu kaomba baraka. Kweli. Oh, tuomba neema. Tuomba neema. Haya, wagonjwa wakuje, wamama wajawazito hatuna leo wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa kuja. Wagonjwa, kama wewe ni mgonjwa kuja mbele tukuombee. Oh, asante Mungu wa majeshi Baba, tunakuinua Jehova. Maana unaweza na unaponya, hakuna kama wewe Jehova. Wagonjwa kuja mbele na uchukue imani ya uponyaji. Shinda mapepo yote nafunga. Nakemea katika jina la Yesu. Nakataa wewe pepo. Na kuamrisha una mamlaka katika jina la Yesu. Wewe ni shetani, tunakukataa, tunakuamrisha uondoke katika jina la Yesu. Asante. Baba la magonjwa anakemea to. Shetani wa magonjwa anakemea to. Kwa jina la Yesu wa Nazareti to. Kwa typhoid to. Kwa ukimwi to. Shetani to. Kifo to. Kifo to. Baba, gusa watu wako na mkono wako mtakatifu. Waponye kila mmoja kwa sababu wewe ni Bwana. Wanaposimama wasimame na uponyaji. Washiriki wetu wengine wako nyumbani, hospitali ni wagonjwa. Watakase, waponye pamoja na hawa. Magonjwa kufunga washiriki, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Na Mungu awaponye.
Kipindi cha wenye mahitaji, kwa hivyo utapata wimbo alafu utake hitaji lako mbele za Bwana.
Bwana asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Haleluya. Shetani to. Udhaifu to. Majini to. Kama unajua kuna hitaji unahitaji katika moyo wako, tunataka uende mbele ya Bwana, praise and worship watuimbie. Tutaki kurudisha ibada chini. Haleluya. Chukulia tu hapa na uende hivyo ili Mungu akuinue. Bwana asifiwe. Basi enda mbele ya Bwana, kama ni kazi, biashara, nyumba, lolote ambalo unahitaji Bwana akutendee. Tunataka kuomba. Oh, haleluya, asante Bwana. Asante Bwana Yesu, tunakuinua Mungu wetu. Unaweza, hakuna kama wewe Baba. Tunavunja kila ngome za mapepo. Tunaharibu miungu yote katika jina la Yesu.
Kumaliza mwaka, jitahidi, chukua nguvu, chukua imani, omba kila wakati, jitakase kila wakati. Haleluya, ili umalize salama. Tukae chini tupate kwaya na vijana kama wako.
Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amenitendea makuu, amenitendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Sema tu nisianze kusema sasa hivi kageti. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe na hii.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni wote haleluya. Mimi kwangu nashukuru Mungu mbali ambapo amenitoa, amenitendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si, kitu ya kwanza amenifikisha Jumapili ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumaini nitafika 2022. Bwana Yesu asifiwe. Tena huyu Mungu amenitendea mambo makuu hii wiki. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na kesi ya shamba miaka 30, from 1992 up to now. Ni miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Karibu miaka 30, hata watoto wengine walikuwa hawajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Mungu amenitendea makuu, nimekuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Shamba imepasuliwa, nimeambiwa nijenge na Mungu. Kupitia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hapa Jumapili nikaambia Bishop mimi naenda kufunga, sinako mtu mwingine ambaye atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nikafunga Jumapili, Jumatatu, Jumanne asubuhi nikaomba, Bishop akanifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda huko lunch kila kitu ilikuwa inaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya Thursday wamekuja kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Wamepasua penye nataka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu amenitendea. Hata nikaambia jana, nikaambia nani wenye walikuwa adui wangu nataka tusameane. Bwana Yesu asifiwe. Tukashikana mikono na tukasameana. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 30 hatusalamiani, kuku ikienda huko, umbwa ikienda huko. Sasa saa hii najua amani iko. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu mbali ambapo amenitoa.
Amen.
Amenitendea mambo makuu.
Amen.
Ameniletea amani katika moyo wangu. Nimeshukuru Mungu, nashukuru Bishop, nashukuru washiriki wote na mapastors. Yale ambayo mnaomba Mungu amesikia. Amenitendea makuu. Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Oh, sitarudi nyuma, mimi sitarudi nyuma. Oh, sitarudi nyuma, mimi sitarudi nyuma. Anajibu maombi yangu, sitarudi nyuma. Oh, anasikia kilio changu, sitarudi nyuma. Sababu tunaenda vile watu wanasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nikisimama mahali hapa narudisha shukrani kwa askofu. Askofu amenisaidia. Mimi niliingia shule college na amekuwa na mimi pamoja tangu nianze hadi nimemaliza. Nimerudisha shukrani kwa askofu kwa ajili ameniongoza, amenitendea makuu. Graduation yangu ilikuwa jana, Bishop hakukosa kufika. Na nimeshukuru tu Bishop, asante kwa kila kitu umenifanyia. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbola nitsomia Nyasaye kosi kambiriramo hala ni shitala lyanje, hala ni family yanje, mama askofu, watumishi, abashiriki, abamusayanga amba muli hale. Nyasaye atsirire khumulinda. Hakali mama askofu, Nyasaye akhuhe tsingulu, utsirire khukhonya banyishi bakhuba khuli hale khusala nukhusayira, Nyasaye natira khumukhono.
Amen.
Khumawichi kabiri mbirire mumakhuba, lakini masayo koko kakhula ikasi.
Amen.
Nani ndi munzu saa 4 tsia butukhu nibakhubira isimu, bambora mwana wo yatekha nululwale. Nango nashiri khali khutsia ta. Nibambora khola kanyalikha, nibareba yanzi litukhu shi, bambora yakhamala litukhu. Ningalukha nimbonjere. Sinabajiba ta, namala nikhalaka tsa isimu. Subuhi bakhubira isimu bambora khuhenzi nu mwana mukuu. Nibareba ni mwana abere serious. Nikhubira mukhana wanje isimu nimbora hamba, shichira khali khusena khwango awo ta. Bado mwana wanje khumanya khusimu khandi ndukha khunjira bambora khuli mwana mukuu. Nimbola Bishop masayo kosayanga nende tsinyimbo tsia wimbanga tsikusa kamenzi mula tsingusa mwoyo kwanje. Natukha mukumu ninyola bandu bosi bali khushikhulira ni mwana wanje balishitsi yao.
Alifika Mukumu kama watu wameanza kulia na mtoto wake alikuwa amezimia.
Ninireba sasa bana balira ninze nindira nende shikhulishi. Namanya nimbukula lisubira nimbola Nyasaye Uyu mwana babola masayi kabulamu, abula shindu shosi yenya khutsia mutheatre. Niwamba mwana khandi mwene unjeritse. Toto lisala nasala, daktari nahira mwana mutheatre nibamwara barulitsa mushindu shibeshera shida yali numusiku kubere ilwanyi. Mwana wanje arula mutheatre khutsidakika tsibili nomulamu yalomoloma. Nyasaye akhulinde.
Amen.
Nayikhala munu mwana wanje mawichi kabiri bandu abafunga simu. Ibili niyitsa yitsa shilingi 90,000. Nengalukha ninireba Nyasaye, Nyasaye nibe Nyasaye niburutsi mwana wanje mulikhutsa khandi mwene wikule mang'ondo.
Amen.
Hakika bashiriki n'abatumishi na mama askofu nzikhale nireba bafunga tsisimu bahonjera. Inyanga yokhumalirikha bakhubira isimu bambara ubira khulishi. Nibola nze mbula khwambira ta. Shichira nabukula lisubira lio nira mbukule buruma shikhola ulisana ta. Khali mang'ondo karuli. Nindulitsa mwana wanje khali ngorwa ta.
Amen.
Khali ngorwa bandu muno mufaith muno mutangatanga mukhaba shima. Mukhaba shina. Yani nikhale mbula khali namba ya bishop. Yani natukha tsa nembola bishop asale tsa mwana wanje abone.
Amen.
Lwandusha mundu mang'ondo kenya khurula mwana akhamala liwichi mang'ondo kalametekhanga. Ni mundu nambola sister undi nambola mbutsi khuya ninzinjira nimbola nende sister oyo.
Lakini umefaulu, umelipa.
Eh.
Atupigie Mungu makofi.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu. Umetulinda, umetuponya, wewe ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu.
Haya, maana yako mtu akiongea Kiingereza utatafsiri Kiswahili. Kiluhya Kiswahili, sawa? Aendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Siku ya leo niko na furaha kwa sababu huyu Mungu amenipenda kupitia kwa kanisa la Faith Believers Church ama kupitia kwa Mama Bishop. Nilikuwa mgonjwa, alafu mkono hii na mguu ilikuwa stroke. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa huyu mimi mama hivi nitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi imenisaidia tu kwa wiki moja niko straight sana.
Amenitendea. Oh, amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Furaha Yesu, haleluya. Furaha Yesu, haleluya. Wakati nilipata license ya kufanya matangazo kwa Pendo TV, nilichukua watoto wawili, watoto wa kanisa.
Hata usikie vibaya, yeye ni mama Shikaneke. Hadi simame. Yesu wewe.
Jirani mkono kwa jina la Yesu. Kile kile.
Biblia yako fungua. Pia unasomeanga kwa simu ama wapi, fungua tusome pamoja. Nathan. Jina la Yesu na asante kwa ajili ya neno lako. Naanza kutafsiri, naandika upako na mamlaka kutoka mbinguni. Nguvu za shetani, mapepo kupinga mafundisho ya leo, tunakemea katika jina la Yesu kapate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tunaomba na kuamini. Tunafungua kitabu cha Isaya. Kwanza hii mwezi wa Krismasi, leo ni tarehe 19 mwezi wa Disemba mwaka wa 2001. Tunapata kitabu chetu kutoka kwa Isaya 61 mstari wa 10. Tutasoma Isaya 62 mstari wa 3 peke yake, alafu tutasoma Luka 2:15 hadi 21.
Isaya 61, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na wao waliofungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Biblia inatufunza Yesu Kristo mwenyewe alisimama katika umati na akaanza kuambia watu ya kwamba Roho Mtakatifu ako juu yake, ametiwa mafuta kuganga waliovunjika moyo. Na mimi siku ya leo ninataka kuambia kwamba ninataka kukuganga kwa Injili mahali ambao umevunjika ukaweza kukunjuka na usimame.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itakapoangaza kama mapambazuko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Kwa ajili ya maisha yako usinyamaze. Kwa ajili ya watoto wako usinyamaze. Kwa ajili ya mahitaji yako usinyamaze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu tangu walipozaliwa hawajawahi somesha mtoto hata kufika form 4. Lakini wewe ambao Mungu amekutendea, hiyo ni vazi mpya amevalia boma lako. Lazima uendelee Nguo ile nguo tu umetoka huko unaona, mwambie ajipime. Christmas itakuwa mzuri kwako. Nyimbo tu ndio zitakuwa kwako. Ama atakuwa anaangalia tu nguo na anaimba tu. Haleluya. Anaona hiyo nguo na anaimba tu. Hata kitu kipita hivi anasema ama ni baba fulani anakuja, kwa sababu umekuwa umerejesha upendo. Sasa kila wakati akili yake inafikiria mume wangu ako wapi, atarudi saa ngapi? Kuna wazee hata wakipigiwa simu anasema unanipigia pigia simu nini?
Kuje na ukuja na neno moja, nataka kuomba kwa moja tu, yaani unalitamani sana kwa maisha yako na unataka tu mwaka ikianza Mungu akutendee. Taja hilo jambo na utaje kwa imani. Taja tu ile jambo na utaje kwa imani. Wacha kubahatisha. Mimi naomba maombi ya imani, siombi ya kubahatisha. Naomba nikiamini Mungu wangu. Taja hilo jambo, taja. Taja, ambia Bwana, ambia Bwana wa majeshi. Oh Baba, nakuhitaji Mungu wa majeshi, uweze kunitetea Mungu wangu na kunitendea makuu. Oh, haleluya. Asante Mungu wetu, asante Mungu wa majeshi, maana unaweza. Uinuliwe Baba, kwa maana unaenda kunibariki, unaenda kuinua maisha yangu hali ya juu, unaenda kunipa baraka, unaenda kunipa gari mzuri ambayo nitatembelea kama mtumishi wako. Ninakataa mapepo ya maskini, laana zote ninafunga, ninakataa katika jina la Yesu. Unaenda hata kufungua Pendo Radio, unaenda kuinua Pendo TV, unaenda kuinua Faith Believers. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu. Oh, asante Bwana, asante Jehova, asante Jehova. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako. Maandiko yako matakatifu inasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Baba, tunahitaji mambo mapya kupitia kwa mahubiri. Tunahitaji kuvuliwa taji ya majivu na tuvikwe taji ya uzima. Baba, tupatie baraka ambayo tumetaja na kinywa chetu leo. Mwaka ikianza, Baba onekana. Mwaka ikianza, Baba fungua. Kuna wengine wameomba magari, Baba tufungulie. Kuna wengine tumeomba ndoa, Baba fungua. Wengine tunataka kupita katika kura ya mwaka ujao, Baba fungua. Wengine tunataka watoto wetu wapate college, Baba fungua. Wengine watoto wetu wamefanya mtihani, tunataka fees, Baba fungua. Yesu fungua. Asante Mungu wa majeshi, kwa maana umetambua kila mmoja ndani ya moyo wako. Wengine ni mameneja mahali wanafanya, unaenda kuwainua na kuwapatia cheo, unaenda kuongeza promotion katika kazi zao, katika biashara zao, zinaenda kuongezeka, zinaenda kufunguliwa, zinaenda kuongezeka. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.